Ambayo sisi vyama vya siasa tusio na mashaka hata na tume iliyopo kwa sasa. Sisi tunasema tunaingia nao kwenye uchaguzi kama Mbwai na Iwe Mbwai, tutakutana nao mbele ya safari ili wananchi mwende mkaamue.
Ndiyo kauli anayoitumia mwenyekiti wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Taifa, Shaban Itutu, kueleza msimamo wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Itutu ametoa kauli hiyo baada ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kuzungumza katika majukwaa mbalimbali akieleza kwamba "No reform, no election", akimaanisha kwamba iwapo hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi mwaka huu. Hata hivyo, akizungumza jana Ijumaa alipotembelea ofisi za Mwananchi Communications Limited MCL zilizopo Tabata Relini, Dar es Salaam, Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Amos Makalla alisisitiza kuwa uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu utafanyika kama ilivyopangwa na kuwataka wananchi wasidanganywe na kauli za "No reform, no election". Akizungumza leo Februari 22, 2025 alipozindua tawi la ADC kata ya Nyamanoro wilaya Ilemela mkoani Mwanza, Itutu amesema chama hicho hakitosusia uchaguzi, badala yake kimeamua kama Mbwai na Iwe Mbwai katika uchaguzi ujao.
Tunaamini katika kuhitaji katiba mpya. Mbili, tunaamini katika kupata tume huru ya uchaguzi. Tatu, tunaamini katika utawala bora wa sheria. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutuandalia tume huru ya uchaguzi ambayo sisi vyama vya siasa tusio na mashaka hata na tume iliyopo kwa sasa, sisi tunasema tunaingia nao kwenye uchaguzi kama Mbwai na Iwe Mbwai, tutakutana nao mbele ya safari ili wananchi mwende mkaamue. Tunataka wananchi mkaamue kama mtakipigia chama cha ADC tuweze kuwaondoa CCM, kwa sababu usipoingia kwenye uchaguzi hata hiyo haki ya kupata nchi huwezi kufanyaje? Huwezi kuipata. Kwa hiyo haki pekee kwanza ni haki ya kuingia kwenye uchaguzi ili tuweze kuwashughulikia na wananchi kwa hasira mlizonazo za maisha haya. Pigieni chama cha ADC kura tuweze kuwaondoa Chama cha Mapinduzi pale madarakani, na alafu tutafanya hizo reform sasa wakati tukiwa madarakani. Wao wakiwa madarakani hawawezi kufanya reform kwa sababu reform kwa Chama cha Mapinduzi ni mwarobaini. Yaani wakifanya leo reform asubuhi wakuti.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamduni Maliseli akizungumza na Mwananchi amesema umma una makovu yaliyotokana na uchaguzi, hivyo vyama vya siasa vinapaswa kuyaponya kwanza kwa kuhamasisha ushiriki kikamilifu kuanzia kujiandikisha hadi kupiga kura. Namnukuu, "Mwamko wa wananchi kushiriki kwenye mchakato wa uchaguzi umepungua. Ni wakati sasa vyama vya siasa vianze kuhamasisha umma kushiriki kwenye mchakato wote wa uchaguzi kikamilifu. Baada ya hapo washughulike mapungufu mengine yaliyopo ikiwemo ya kisheria. Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu hata ukisema uambie watu kuwa unataka watu washiriki mapambano ya kupata marekebisho ya sheria za uchaguzi, kama watakuwa hawana mwamko ama imani ya kisiasa bado itakuwa ni kazi bure, amesema Maliseli, mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake, mkazi wa Nyamanoro na mwanachama wa chama hicho Hamisa Estam amesema namna pekee ya kupambana na changamoto hizo ni kuongeza ushawishi kwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi ili uamuzi ufanyike kwenye sanduku la kura.
Kwa majina naitwa Hamisa Aisam, ni mkazi wa Nyamanoro. Kwa msimamo huu wa kuingia kwenye chumba cha kura, mimi namuona mwenyekiti wetu yuko sahihi, kwa sababu sisi ADC tumejipanga kikamilifu na hatuhitaji wala figisu figisu yoyote. Tunachotaka haki itendeke na watu wataipata haki kwenye chama chetu sisi cha ADC. Mimi napenda kuwashauri waingie kwenye uchaguzi, wasiogope. Kama haki yao ipo, lazima watapata.
Naitwa Johnson Moshi, ni mkazi wa Nyamanoro na Kiseke. Naona matamshi ya mwenyekiti kuhusu uchaguzi yuko sahihi kabisa, kwa sababu sisi tuko tayari kupiga kura kuipambania hii nchi. Hapana, hii yani hakuna kukwepa, lazima tupige kura. Wale ambao wanarudi nyuma wale labda wana sababu zao, lakini boksi la kura ndio litaongea kweli siku hiyo.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.